Na wewe vipi? Wenzako wanaota ndoto za usiku, wanaota ndoto za asubuhi asubuhi. Vipi?
Yaani dada, wewe acha tu. Yaani hata sielewi. Nimeota ndoto mbaya, yaani mbaya. Sijawahi hata kuiota.
We vipi tena nyumbani kwangu saizi?
Jamani dada, hata salamu kweli? Ungeuliza hata nilipotoka huko vipi?
Mimi ni sikuelewi na sijaelewa. Unakuja nyumbani kwa mtu, hakuna taarifa na kuona una mizigo, yani kama vile unakuja hapa kukuhamia, yani sikuelewi elewi, ndio maana nataka nijue, maana umenishangaza.
Kiukweli dada, mimi nina shida. Ndio maana nimekuomba tungekaa hata chini dada yangu tuongee. Hapo umesimama juu juu, hatuwezi kuelewana please.
Tuongee nini? Sina muda wa kuongea. Hapa sasa hivi nataka niende kwenye mambo yangu. Wewe kama una shida niambie. Una shida gani?
Dada, mimi nina shida. Dafeti amenifukuza nyumbani na sina pa kwenda, na wewe ndio rafiki yake. Wewe ndio msaada wangu uliobakia.
Yaani imekuwaje mpaka akakufukuza nyumbani? Yaani unajua katika hali ya kawaida ndugu yako mloishi vizuri miaka yote siku zote na mimi najua aje akufukuze nyumbani mpaka unakuja kwangu. Yaani umefanyaje?
Shoga yangu, yamenikuta ya kunikuta mwenzio. Yaani huwezi amini, yule binti niliyomsaidia nyumbani kwangu ametoweka kwenye mazingira ya kutatanisha, na mpaka dakika hii sielewi namtolea wapi. Nimeshatoa taarifa mpaka kwa mwenyekiti, mpaka dakika hii sijasikia taarifa yoyote kuhusiana na huyo mtoto. Kiufupi nimechanganyikiwa na sielewi nafanya nini. Kwa hiyo nimekuja kwako ndugu yangu, unipe ushauri.
Wewe shogangu, si nilikwambia wewe kujitilisha mama huruma, mama kierere, mtu wa misaada. Sasa unataka msaada gani kwangu? Eh? Wazazi wake nawajua? Huwajui hata mmoja. Ehe, mimi hapo nakusaidiaje? Ah, mimi hapo sihusiki shoga yangu, sina cha kukusaidia. Kukushauri hapo mimi hapana. Nione tu mbaya mwanangu. Hey, siwezi. Mama siwezi.
Mimi siwezi kutoa msaada bila kujua shida. Na nimekwambia sasa hivi nataka kutoka. Sema shida yako ni nini? Sina muda wa kupanda na pressure na mtu. Nataka niondoke zangu kwenye shughuli zangu. Msichana ongea haraka haraka, nataka niondoke. Shida yako nini? Umemfanyaje dada yako?
Kuna matatizo yametokea dada. Hapa unavyoniona mdogo wako nina ujauzito. Na mwenye huo ujauzito ameukataa na hataki hata kuniona. Amenipiga mbele za watu na kunizalilisha.
Hivi wewe una akili wewe? Unataka mimi ushoga ni uvunje? Unataka mimi nikose udugu mjini? Haya, mfano sasa ndo nimekupokea. Umi nina shida ya 2000 utanipa? Mwenzako dadako ananipa vitu. Mimi siwezi kumkataa. Kwa hiyo siwezi kukusaidia shoga yangu. Mtoto mdogo unaenda kubeba mimba? Hata ningekuwa mimi. Yaani unataka uniletee mimi msala mimi nikagombana na dadako saa hizi mchana kweupe? Shoga yangu siwezi. Nakupenda lakini kukusaidia katika hilo siwezi. Mimi hapa nyumbani unavyoniona nina majanga vipi? Kula tu kwenyewe sina, yani hiyo hela kula hiyo unayojua wewe 200 500 sina. Kila siku nadaiwa huko magengeni, sina cha kukwambia. Unakuja kuniongezea mzigo.
Dada, usinifanyie hivyo.
Sio unataka nikufanyaje?
Sina pa kwenda mdogo wako.
Kwa hiyo umeona hapa ndo pa kwenda. Hapa ndo kituo cha watu yatima, watu walokataliwa huko na mimba ndo hapa kituo. Mimi mwenyewe najishindwa. Nitakuwezaje wewe ndugu yangu? Mimi hapa sili bila kutoka. Nitakuwezaje? Unanichanganya, yani hapa naona ushanianza kuletea habari mpya.
Dada, nisaidie.
Sina msaada mwingine zaidi yako. Utakaponikataa wewe, mimi nitaenda wapi? Na wewe ndio rafiki wa dada yangu. Dada yangu ameshanifukuza, hataki hata kuniona. Sina pa kwenda. Afu isitoshe dada, huu ujauzito bado ni mdogo. Nina uwezo hata wa kufanya kazi dada yangu, nisaidie please.
Mimi na mambo mengine majaribu tu. Yaani vitu vingine unajua lawama. Yaani wewe unanitafutia lawama. Yaani mimi hata sijui nikusaidieje. Okay, sawa. Nitajaribu kukusaidia lakini kwa sharti moja. Yaani hakikisha unafanya kazi ndugu yangu. Si unanielewa? Mimi ukiona nimetoa hela ya mboga, wewe ujue ya ugali na kuhusu.
Sawa dada.
Empita bwana. Fanya haraka bwana, mwisho watu waanze kuona kama vile mimi nina nani bwana, kama nimeingiza mtu.
Lakini rafiki yangu, nilitegemea wewe ndio utakayekuwa upande wangu. Wewe ukinitupa, nani atakayenisaidia? Hili ni janga la kwetu sote. Leo hii unanitupa mimi ndugu yako. Tumetoka wapi? Kumbuka tulipotoka. Nimekuja kwako nikitegemea kwamba utanishauri au utanisaidia hata kifikra, ili mradi tu tuelewe tunafanya nini.
Kifikra? Usiwaambie ukasikia. Si nilikwambia? Nilikueleza mapema, nikakwambia yule mtoto umjui, hujui alipotokea, hujui wazazi wake. Eh? Mimi nitakusaidia nini hapo? Sina cha kukusaidia mama. Tena usinihusishe na hayo mambo yako kabisa. Sitaki kusikia. Na ya kwangu yananichanganya. Twende ndani tukaendelee kufanya kazi. Kwaheri.
Usiku una siri, mchana una majibu. Moyo ukiumia, nani atasikia kilio?
Umeniitia nini?
Umi, najua bado una hasira na mimi, najua bado una jazba kubwa sana na mimi, ila kitu ambacho kimenifanya mimi nikuite hapa ni kwa sababu nataka kuweka sawa mimi na wewe. Najua hapa nyuma nimefanya sana makosa pasipo hata kukujali wewe. Nilikuwa sijali kwamba wewe ni mwanamke ambaye unataka kuniletea mtoto, lakini pia nilikuwa sijali kwamba wewe ni mwanamke ambaye unataka kuniheshimisha hapa duniani. Sasa basi, Umi, mimi nimekuja hapa kwa ajili moja tu. Mimi naomba unisamehe. Nataka turudi tuishi kama zamani. Ujue hapo mwanzo mimi na wewe tulikuwa tukipendana sana. Tulikuwa tugombani gombani kwa sababu ya vitu vya kijinga. Tulikuwa tupishani kauli kwa sababu ya vitu vya kijinga. Lakini sasa hivi nimejigundua kwamba mimi ndo chanzo na mimi ndo sababu ya wewe hauwezi kuongea na mimi. Sasa basi, mimi naomba unisamehe na naomba turudi kama zamani.
Leo ndo umegundua kuwa nina kiumbe chako. Ile siku unanipiga kule unanidhalilisha, ulikuwa hujui kama nina kiumbe chako. Leo ndo unakuja kujua kuwa kuna maisha baada ya kunidhalilisha mbele za watu, si ndio? Sasa basi, ongea chengine. Kama una sema mimi niondoke.
Mamangu, nisikilize basi. Ndio maana mimi nimekuja kwa mara ya pili, kwa mara ya kwanza tena, lakini pia kwa mara ya tatu. Nimekuja kwa sababu ya kuomba msamaha. Na maanisha kutoka moyoni. Sizungumzii hichi kitu kutoka tu mdomoni. Nataka turudiane mpenzi wangu, tuishi kama zamani. Lakini pia najua una kiumbe changu tumboni kwako. Ina maana mimi ninapokuacha unahangaika, unateseka, baadaye ukija ukijifungua huyo mtoto lazima utanitafuta mimi baba yake. Sasa kwa nini mtoto wangu mimi ateseke wakati mimi bado nipo hai? Kwa Kwa nini mtoto wangu akose raha za dunia wakati bado mimi nipo hai? Hebu achana na hasira, punguza hasira, punguza hizo jazba ulizokuwa nazo. Turudi kama zamani. Eh? Na nikuahidi tu kitu kimoja kwamba kama ukinielewa basi nitakuja hadi nyumbani kwenu. Eh? Kama kuna uwezekano wa kutoa barua mimi nitatoa, lakini pia kama kuna uwezekano pia hata wa kufunga ndoa mimi nitafunga ndoa na wewe, ili mradi uwe mke wangu halali.
Ko hautonipiga tena?
Nikupige nini tena mamangu, tu na kiombe changu? Hebu tuachane na hayo basi. Mimi nilikuwa natamani twende ka sehemu fulani hivi na ka surprise kako, ujue kitambo sana mimi naye hatujatoka.
Wapi?
Najua unatamani upajue haraka haraka, ila wahenga wanasema fuata nyuki ule asali.
Juma! Ina maana hujaacha umalaya eh?
Dada nisamee. Dada nisamee, sirudi tena nilichokifanya dada yangu, nisamee. Najua hupendi kuniona nasimama na wanaume njiani dada, nisamee dada yangu, nisamee.
Yaani nikusamee umefanya nini?
Umenikuta na mwanaume kule njiani dada, nisamee.
Sasa kwa taarifa yako, sijakukuta na mwanaume tu, nimekukuta na mwanaume wangu.
Mwanaume wako?
Sio mwanaume wangu tu, ni baba wa mtoto nilozaa naye mimi.
Hapana dada, haiwezekani. Yule ni mwanaume wangu na ndio baba wa hii mimba dada.
Unamtaka eh? Unahisi kwangu haiwezekani, unamtaka eh? Sasa sikiliza, hapa hivi kuanzia leo ni kituo cha polisi. Nimegundua siwezi kusaidia mtu ambaye ni Firauni. Kumbe ndo maana hata Feti amekufukuza. Kumbe anakujua, mnajuana vizuri, nyewe ni washenzi. Yaani sitaki kukuona katika maisha yangu yote. Si unanielewa?
Tangu nimefika hapa sijamuona mtoto na nimemtoka bosi wangu huko, nimekuja niongee naye na amnaye kweli yani. Siku nyingi sijaonana naye na nina mazungumzo naye na kuna kitu nataka niongee naye. Yuko wapi?
Dada, mtoto kaenda kucheza. Sio mwanao siku hizi ana tabia mbaya siku hizi. Anaenda kucheza mbali huyo. Lakini kaenda kucheza tupo tu salama. Hamna hata shida dadangu.
Basi sawa. Ningeomba ungenitia basi maana mazungumzo naye mwanangu nimemiss kweli yani.
Wewe tena.
Kwani mwanao tena mwanao amekuwa mwanao peke yako sasa hivi? Eh? Utaka tena mimi nionekane mbaya? Au kwa sababu sijazaa? Eh? Maana ni mimi si mwanangu, sio mwanangu tena. Eh?
Ah, mdogo wangu, sina maana hiyo. Na kwa nini umefika mbali kote huko? Yule ni mtoto wetu wote, na ndio maana nimemleta hapa kwako ili awe kwenye uangalizi wa mikono salama.
Bwana, kama unaona mimi nafaidi sana mfate.
Dada nisamehe. Sikujua haya yote dada. Lakini yule ndo baba mwenye hii mimba dada.
Mimi sio dada yako. Uwezi ukanifanyia unafiki alafu ukaja ukanipigia magoti kama mimi ni Mungu wako. Si unanielewa? Kuanzia leo sikutaki kwangu. Sikutaki kwangu, sikupendi, sikutaki hata kukuona. Naenda kuchukulia mizigo yako uondoke.
Usinifanyie hivyo.
Siwezi kuishi na watu mafilauni mimi. Wewe ni fisi, unakula mifupa yangu. Unafikiri Juma ana hela yule? Eh? Unafikiri Juma ana hela? Mimi naishi maisha ya tabu, Juma ndo kasababisha. Anipi hela, ananipa 100 100, bado na hizo 100 unazitaka. Nimekusaidia filauni. Fisi mkubwa wewe.
Nisamehe dada.
Na hapa nyumbani utatoka.
Dada ukinifukuza mimi nitaenda wapi dada yangu? Nitaenda wapi? Nisamehe, siwezi kurudia tena.
Usiku una siri, mchana una majibu. Moyo ukiumia.
Au unamwona mwanao huko anafaidi sana, mfate anakwenda kucheza. Wewe nawe kisha nikupe nini? Eh? Kitu gani kilichokutoa nyumbani kwako ndani kwako huko kuja kukapa watu tuna kikao cha familia? Kitu gani? Kama si umbea kitu gani? Jirani mbea wewe. Sikupendi kama nini?
Samahani dadangu, wewe ndio mama wa yule binti alikuwa akiishi hapa?
Ndiyo, mimi ndo mama yake mzazi. Kuna tatizo?
Nashukuru kulifahamu hilo. Inabidi nikuweke wazi na ujue ukweli unaomhusu binti yako. Huyu dada hapa anabwabwaja tu, anaongea na hana analolitambua, hajui binti yako yuko wapi. Na ninakwambia haya kwa sababu mimi ndo niliokuwa nikiishi na huyo binti yako. Amepotea hapa kwenye mazingira ya kutatanisha. Hakuna hata mtu mmoja kati yangu mimi na huyu binti kwamba anajua binti yako yuko wapi. Na ninavyoongea hivi, nimeshamtafuta, nimezunguka sehemu tofauti tofauti, sijampata. Hivyo nimeamua kutoa taarifa kwa mwenyekiti ili atakaposikia taarifa yoyote aweze kutujulisha, tujue binti yako yuko wapi.
Naogelea. Naogelea, naogelea. Nimekuwa kama Cinderella. Mimi na upito. We. We. Umevaa kikondomu.
Hapa naruka chubwi. Kama hivi